Eti tuwaombee marehemu hawa ili Mungu awasamee, awaweke mahali pema peponi. Hakuna kuwekwa mahali pema peponi kama umekufa na dhambi zako. Yaani ukishakufa tu pa unachukuliwa saa hiyo hiyo, sawa sawa na matendo yako. Kama matendo yako yalikuwa mabaya, unapelekwa kuzimu, mahali penye mateso. Hata kama ndugu zako watasali, wakakesha, wakatoa na nyumba zao zote, maandiko yameshasema hakuna nafasi ya kutoka kuzimu kwenda paradiso. Wala aliyeko paradiso hatoki paradiso akaenda kumsaidia mtu aliyeko kuzimu. Hiyo nafasi haipo. Nafasi ulionayo ni sasa. Tubu dhambi sasa kabla hujafa, ili ujitengenezee mazingira na nafasi ya kwenda paradiso, mahali kusikokuwa na mateso. Zile biashara za kuwaombea marehemu, Mungu awatoe kwenye moto awalete paradiso. Acheni kudanganya watu. Maandiko yanasema walioko huko kwenye mateso hawana nafasi ya kutoka huko kwenda wapi? Paradiso. Na walioko paradiso hawezi kutoka kwenda kule kwenye mateso, na wala hakuna ambaye yuko kule paradiso aliye na msaada wa yule aliyeko kwenye mateso kuzimu. Kwa hiyo hakuna biashara za maombi ya kusema Mtakatifu Petro tuombee, haipo. Petro aliyeko paradiso hana mamlaka ya kumwombea ndugu yako ambaye yuko kuzimu tayari. Tunaona yule tajiri alijaribu kutuma maombi, Baba Ibrahim, mtume basi aniburudishe. Anasema haiwezekani, kwa sababu sisi hatuwezi kuja huko, wala nyie hamwezi kutoka huko kuja huko. Kwa hiyo acheni kudanganya kuombea wafu eti watatoka kuzimu waende paradiso. Hizo ni faraja za uongo ili muendelee kula sadaka za watu. Hem, tusome hapa haya maandiko, ni vizuri tuyarudie kuyasoma na watu wayaone. Fungua kwenye kitabu kile cha Luka 16 katika mstari wa 23, au nianzie mstari wa 20. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu." Sasa wale mnaojidanganya kwamba tuwaombee marehemu hawa walioenda kuzimu, Mungu awarehemu watoke kuzimu waende paradiso, acheni uongo, mnajidanganya. Maandiko yanasema pameshawekwa gap, hakuna wa kuzimu kuja paradiso, wala wa paradiso kwenda kuzimu kutoa msaada. Hakuna. Aliyeingia kuzimu ameingia, aliyeingia paradiso ameingia. Kazi ulionayo na nafasi ulionayo ni kabla hujafa. Tubu dhambi, acha dhambi, jitengenezee mazingira ya kwenda paradiso kabla hujafa. Ukifa na dhambi ukaingia kuzimu kwenye mateso, hutatoka. Kwa sala ya hata awe nani akuombee, hutatoka. Aliyeyasema haya ni Baba Ibrahim, kwamba kuna shimo, mnaotaka kutoka kwenye moto hamtaweza, na sisi tunaotaka kuja kuwatoa kwenye moto hatutaweza. Yaani kama unataka usiende pabaya, tubu dhambi. Na kama unataka ndugu zako wasiende pabaya, wahubiri habari njema za Yesu, watubu dhambi kabla wajafa. Hapo utakuwa umewasaidia. Swala la kuja kuwaombea sala na dua baada ya kufa kwao, unajidanganya na kujipotezea muda wako Bure, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Asema mfalme wa majeshi. Haleluya.